Mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza nafungua channel yako ya Tifu TV, tafadhali subscribe ili uwe wa mwanzo kupata video zetu mbalimbali za ndani na nje ya nchi. Share video hii bila ya kusahau kudondosha comment yako, kwani ni muhimu sana.
Ni wajibu wetu vijana kutambua kuwa sote tunayo dhima ya kujenga nchi hii na kuiletea maendeleo na mustakabali mwema kwa vizazi vinavyokuja hapo mbeleni. Wajibu wenu wa msingi ni kufanya kazi na kuleta maendeleo kwa jamii yetu. Hivyo tukishikamana vizuri na kusaidiana katika kutafuta na kutengeneza ajira, tutakuwa tumeweza kutatua kwa kiwango kikubwa matatizo na changamoto mbalimbali za kimaendeleo zinazoikumba jamii yetu katika kufikia mapinduzi ya kiuchumi na kimaendeleo. Serikali zetu zote mbili, ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na hii ya Mapinduzi ya Zanzibar, zimeweka mifumo mizuri sana ya upatikanaji wa ajira kupitia sekta za umma pamoja na sekta binafsi ambazo zinamwezesha kijana kuepukana na mambo maovu na kujitwika katika shughuli za kuleta maendeleo ya taifa letu. Tambueni kuwa serikali yenu ya awamu ya 8 inaunga mkono kwa nguvu zote juhudi zenu zitakazofanikisha kuondoa changamoto za ajira nchini na kuleta maendeleo kwa jamii yetu. Serikali inadhamiria kuweka mazingira wezeshi na rafiki kwa makundi yote ya vijana kwa lengo la kuhakikisha inawapatia fursa za ajira kwa namna yoyote ile iliyo bora na sahihi kwa mujibu wa sheria na taratibu za nchi yetu. Aidha, niwapongeze sana Afisi Kuu ya Umoja wa Vijana wa CCM kwa kuandaa matembezi haya ya kuunga mkono mapinduzi ya Zanzibar kwa vitendo, na niwaahidi kuwa nitaendelea kuwapa mashirikiano na kipaumbele kwa lengo la kukuza maendeleo ya chama chetu na taifa letu kwa ujumla.
Ndugu Makamu wa Pili wa Rais, lengo la matembezi yetu ni kuadhimisha miaka 61 ya mapinduzi, pia kuudhihirishia umma wa Tanzania na dunia kwa ujumla kuwa sisi vijana wa nchi hii tutayalinda, tutayaenzi mapinduzi haya kwa nguvu zetu zote na kwa gharama yoyote, na kwamba tuko tayari kuyalinda hata kwa gharama za maisha yetu. Ndugu Makamu wa Pili wa Rais, zaidi ya vijana 4,000 tutatembea Unguja na Pemba kuwakilisha vijana wenzetu waliokuwepo katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu. Ndugu Makamu wa Pili wa Rais, wapo vijana wengi waliotaka kutembea nasi, lakini sisi ni wawakilishi wao. Ndugu Makamu wa Pili wa Rais, katika matembezi haya ya mwaka huu, ujumbe wa matembezi ni vijana ndiyo msingi wa ushindi wa CCM, tukajiandikishe na kushiriki uchaguzi mkuu wa mwaka 2025.
Matembezi haya kwetu sisi Umoja wa Vijana kwa mwaka huu tumekusudia na tumedhamiria kwamba iwe sehemu ya kwenda kuwahamasisha vijana na Wazanzibari, na kwa sababu tayari wameshahamasika kwa makubwa waliofanyiwa na viongozi wetu, nikiwa na maana Rais wa Zanzibar na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sisi tunakwenda kutia chapuo kuhakikisha wanatoka majumbani na wanakwenda kujiandikisha katika daftari la kudumu la mpiga kura. Na nataka nikuhakikishie vijana hao unaoona mbele yako wakiongozwa na viongozi wa matembezi, na sisi tunayo ari na morali kuhakikisha hili linakwenda kutimia kwa azma kubwa kabisa.
Tifu TV inakupatia video mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi. Tafadhali endelea kutufuatilia kupitia channel yetu ya Tifu TV, YouTube, Facebook, Twitter na Instagram. Bila kusahau kudondosha comment yako, kwani ni muhimu sana. Tifu TV tupo kijamii zaidi.